Zitakuwa bayana siri.
Lakini ninayosema ndugu zangu, hebu yafanyieni kazi. Nasema nimefurahishwa sana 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 na umoja wenu walimu. Tena ikiwezekana tengenezeni sasa umoja wenu wa walimu. Tulikuwa na umoja ukiitwa Umado hapa Dodoma, nadhani tena umeshayumba yumba. Tengenezeni umoja wa walimu wa madrasa, muwe kitu kimoja. Kwa bahati nzuri mnao walezi wazuri viongozi wenu, mmoja wapo ni huyo Bashiri, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya. Mshikeni huyu. Kwa bahati nzuri mnaye kiongozi wa mkoa mzuri, Sheikh Mustafa, atawasaidieni sana. Kama kuna jambo la kidini linahitaji awasogeze mbele, yeye atalifanya. Akishindwa atalipeleka hata kwa mufti alifanye, lakini ana sauti na ana uwezo wa kulifanya akalimaliza. Na likiwa linahitaji nguvu za dola vile vile analo, kama shekhe wa mkoa anaweza kuonana na mkuu wa wilaya, anaweza kuonana na mkuu wa mkoa, anaweza kuonana na waziri, anaweza kuonana na waziri mkuu, anaweza kuonana hata na mheshimiwa rais, ili mambo yenu nyinyi walimu na madrasa yakawe sawa. Uwezo huo anao na anaweza na anawapenda. Kwanza ni mwalimu mwenzenu, ni ustadhi mwenzenu, mmekuwa naye katika madrasa hizi, wengine mmesoma naye na mnajua historia yake, na yeye alikuwa ni maalimu wa madrasa. Mshikeni bwana huyu ili awasaidie, na ana mapenzi na nyinyi. Kama mna jambo lenu limekuwa gumu, pengine huko jiji, manispaa, sijui kwa mkuu wa wilaya, sijui kwa, muoneni, na mimi naamini atalimaliza. Muoneni Bashiri huyu kwa mambo ya kiutendaji, mwepesi kabisa, atalimaliza kwa hali na mali. Mshukuru kwamba sasa tumepata viongozi ambao ni wa kwetu, wenye mapenzi na sisi, wenye mapenzi na dini, wenye mapenzi na Mwenyezi Mungu, wenye mapenzi na Nabii Muhammad. Tukumbuke mji wetu wa Dodoma sasa ni jiji, ni mji mkubwa katika nchi ya Tanzania, ni makao makuu. Lazima sisi tufanye mambo katika mji huu yanayolingana na hadhi ya makao makuu ya jiji la Dodoma. Mmepata bahati nyinyi walimu, mko katika jiji la makao makuu ya nchi. Wenzenu hawakupata bahati hiyo. Ungekuwa Njombe huko, sijui Sengerema huko, Mtwara huko, lakini mpo Dodoma na mmepata bahati. Makao makuu ya chama na serikali yako Dodoma, Ikulu ziko Dodoma. Mjifakhiri kwa hilo, mfanye mambo makubwa katika mji huu wa Dodoma. Wasije watu kutoka nje wakawatawala nyinyi walimu wa Dodoma. Akatoka mtu nje tukasema huyu ndio qari, tunampigia makofi. Kwani sisi hatuna makari? Anko Idi wa Dodoma. Anko Idi ni wa wapi? Dodoma. Tunajifakhiri popote atakapokwenda Anko Idi katika nchi hii ya Tanzania, nje ya Tanzania, Dodoma tunajifakhiri kwamba tumetoa mtu Anko Idi. Sasa Anko Idi, toa watu, tengeneza watu. Ukiondoka Qur'ani yako ibaki na sauti yako ibaki na pumzi zako zibaki. Una Qur'ani nzuri, una sauti nzuri, una pumzi kubwa. Tengeneza watu wenye sifa kama hizo za kwako. Sio ukiondoka tupate watu maruwaidhi wale, manini wale, rubaidha wanaitwa wale, ruwaibidha.
Watu wajinga wajinga tu, wakumbapumbavu, waje watusomee, waje watusemee. Hatutaki. Hatutaki kuwa na nini wale rubai bidhaa. Msikubali watu wa Dodoma kuja kuwa na ruwai bidhaa hapa. Hatutaki. Watoke watu wajinga wajinga wajinga, watu maulidi haifai, hitma haifai, dufu hazifai, talqini haifai, nini hakifai. Ukiwaangalia ni ruwai bidhaa. Hatutaki. Hatutaki kabisa. Kama tulichezewa, tulichezewa zamani. Walimu sasa kataeni. Mwisho wa kuchezewa umefika mwisho. Mashehe zetu wametusomesha, tukamate miji yetu wenyewe. Na wazee mtupe nguvu. Na wazee mtupe nguvu, msituvunje nguvu. Vijana wenu hawa muwape nguvu, muwape sapoti kubwa, muwasaidie, muwaombee Mungu waushike mji wa Dodoma, kwa sababu wametengenezwa na mashehe zetu na wametengenezeka. Na Ustadhi Mgogo na utenzi wako, na wewe tengeneza watu waje tusomee utenzi. Usije ukaondoka tukakosa raha ya utenzi. Tukawa tunasema tu zamani bwana alikuwepo bwana mmoja anaitwa Mgogo. Tunataka apatikane Mgogo mwingine atakayesimama nafasi yako atusomee tenzi kama unavyosema wewe. Hii ndio utaratibu mzuri. Ni aibu kubwa tunakuwa na mashehe wakubwa wenye ilmu kubwa Dodoma, halafu wakiondoka katika ulimwengu huu mashehe hao tunatazamana. Tunatazamana. Kila ukimwangalia huyu debe tupu, kila ukimwangalia huyu debe tupu. Ni aibu. Lakini mimi naamini mashehe waliotuachia kazi hizi wametuachia kwa moyo mzuri na wametuachia ilmu kubwa. Nilishasema mwanzo, siwezi kurudia, kwamba wamepanda mbegu na mbegu ile imeota. Ni juu yenu sasa nyinyi wenyewe kukaa vizuri mkaendeleza au mkaharibu, shauri yenu. Lakini mimi naona dalili mnakaa vizuri. Endeleeni kushikamana, endeleeni kuwa wamoja, endeleeni kupendana na mfanye mambo makubwa katika mji huu wa Dodoma chini ya viongozi wenu, Mwenyekiti Bashiri na Shehe wa mkoa. Mwenyezi Mungu aendeleze umoja wenu na mshikamano wenu na kupendana kwenu. Mnafanya mambo makubwa na yanaonekana kama haya, na wenye fedha wawasaidie ili muweze kuendeleza gurudumu hili mliloachiwa na walimu wenu, mliloachiwa na mashehe zenu, na mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo katika wanafunzi hao. Tuendelee kushikamana na kuendeleza yale ambayo tumeachiwa na mashehe zetu.